Na gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zuchu kutokana na maneno kuwa mengi katika mitandao ya kijamii, hasa ukizingatia kwamba Mange Kimambi pamoja na Gigy Money tunaona walikuwa inaweza kusema kwamba wamemwenga sana, nikimaanisha kwamba walikuwa wamemtinga, wanamrushia makombora kila siku. Sasa ni kwamba yeye mwenyewe kupitia IG yake, Instagram yake, akaandika tarehe 31 si kesho kutwa tu, this one will drop, can't wait. Hii akimaanisha kwamba tarehe 31 mwezi huu wa 8 ni kesho kutwa tu, yani wala sio mbali. Akasema this one will drop, can't wait, kwamba hii ngoma ataidondosha na wala hawezi kusubiri. Sasa akimaanisha kwamba tarehe 31, unajua Zuchu ni mmoja wa wasanii ambaye kiukweli ana kipaji kikubwa sana, na tunaona ngoma yake ya Hani inafanya vizuri sana katika digital zote ambazo amekuwa akistream ngoma hiyo. Sasa hivi hatujajua ni anakuja na kitu gani, au sio? Na tunaona bifu limekuwa ni kubwa sana. Tunaona Mange Kimambi kimshambulia, Gigy Money kimshambulia, lakini Diamond akiweza kumkingia kifua. Kwa hiyo ameona hii ni fursa yake kuweza kutoa burudani kwa mashabiki zake, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa anapita na upepo, au sio? Unajua wasanii wanatumia bifu kama njia ya kuweza kufikia mafanikio ambayo wanayotaka. Mwingine anaweza akachukua kiki ya mapenzi, mwingine anaweza akachukua kiki labda pengine ya kitu fulani, pengine bifu, uhasama hapa na pale, Diamond pengine mfano na Diamond na Alikiba, bifu lao la miaka mingi. Kwa hiyo tunaona kumekuwepo na timu kadha wa kadha ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikishindana. Kwa hiyo hiyo ni kwa Zuchu ameifanya kama biashara, hajaifanya kama bifu, ameamua kufanya kama biashara ili aweze kuwapa kile wanachokihitaji mashabiki zake. Kwa tumeona yeye kuwa na Simba inaonekana watu wengine pia inaonekana hawataki, na ndio maana akaweka nyimbo hii, na hii nyimbo ina mahadhi ya taarab. Kwa kama itakuwa na mahadhi ya taarab, maana yake ni kwamba ataweza kufanya vizuri, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anawafunga midomo wabaya wake. Unajua katika mziki bwana, kumekuwepo na vita kubwa sana, na mziki ni kazi nzito, ambapo tunaona Zuchu kupitia record label yake ya Wasafi inamsaidia kuweza kufikia malengo yake na ndoto zake ambazo anataka kuzifikia. Wewe una maoni gani kuhusiana na wimbo mpya atakaodondosha Zuchu? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.